Na Tanzania kwa ujumla. Suala la amani ni moja kati ya nyenzo muhimu. Kama kuna tunu muhimu ndani ya nchi duniani kote ni suala zima la amani. Ukikosa amani, hayo mengine yote ya maendeleo hutaweza. Leo ni siku ya Ijumaa. Ziko nchi za Kiislamu hawawezi kukaa kama hivi tulivyokaa msikitini sisi, sababu hawana amani. Na sote tunaona siku hizi alhamdulillah, dunia yote unaiona kiganjani. Kwa hiyo nawasisitiza sana watukufu wa Islamu, tuna mifano hai tena za nchi za jirani tu. Unaona siku mbili tu au siku moja ikikosekana amani, matatizo ni makubwa sana, na kuirejesha ni shida sana kuliko kuivuruga. Kwa hiyo nawaomba sana watukufu wa Islamu, tuna vijana wetu, tusishawishike kuharibu amani iliyopo. Msingi wa maisha yetu, msingi wa utulivu wetu ni amani ambayo tumeijenga Wazanzibari, ni amani ambayo tumeijenga Watanzania. Jamii ambayo tunaishi nayo, tuna makundi muhimu sana ambayo yanahitaji uangalizi na msaada wakati wote. Kundi moja ni kundi la watoto mayatima, kundi la wajane, kundi la walemavu na kundi la wazee. Inawezekana kuna kundi pengine ni muhimu sikulitaja katika haya niliyoyataja, yote nayatambua, lakini nimesema ipo haja ya kuangalia tunashirikiana vipi kuyasaidia makundi haya. Yako maeneo msikiti kama hivi wanaelewa kwenye eneo lao kuna mayatima wangapi, kuna wajane wangapi, kuna wazee wangapi, kuna wajane wangapi. Wanajua na namna ya kuwashughulikia hawa vijana. Tukisema leo tuwaachie tu watoto mayatima ama watu wenye ulemavu na makundi mengine, kila mtu tumwache na familia yake tu, hatutawatendea haki. Maana baina yetu wamo watu tuna uwezo wa kuwasaidia hawa. Uwezo ninaozungumza si uwezo wa kwamba lazima wewe uwe na mamilioni au uwe na mabilioni, lakini hicho kidogo ambacho uko nacho, basi unayo nafasi ya kushirikiana na hawa vijana. Wako watu wanashindwa saa nyingine kwenda shule kwa sababu ya umaskini, wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya mahitaji maalum wanayoyahitaji. Hawa wote jamii tunapaswa tusimame nao, tusaidiane, tuhakikishe wanapata mahitaji kama ambavyo wanapata mahitaji mengine.
Kwa hiyo mwaka mpya wa Kiislamu unatakiwa uadhimishwe kwa mambo mengi yaliyokuwa mazuri. Waislamu tunatakiwa turudi kwa Allah na watu wanatakiwa wamjue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratul Ankabut Mungu anasema hasiban nasu an yutraku wa yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin. Mungu anasema hasiban nasu an yutraku, hivyo anadhania watu wataachwa bure bure kwa kuwa umeletwa duniani alafu Allah akuache tu bure bure, asikujaribu kwa kitu chochote. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivyo anadhania watu wataachwa bure bure wasijaribiwe kwa kitu chochote. Wa hum la yuftanun, kwa sababu mtu yeye kasema kaamini, alafu yeye asijaribiwe kwa kitu chochote, kitu ambacho hakiwezekani. Wakati umeletwa katika hii dunia, Allah lazima atakupa kila aina ya majaribu. Na vipi utakabili majaribu yako, na vipi utaweza kudumu na majaribu yako. Na Mtume katika hadithi nzuri anasema kupitia Mola wake, kutokana na ukubwa wa matatizo ndio unatokana na ukubwa wa malipo. Ukiona mitihani yako inakuwa ni mikubwa, basi elewa kwamba na wewe daraja yako kwa Mola wako inazidi kuwa kubwa.